E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa amejitokeza kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti tu video yake safi katika mwonekano mzuri na nini, akiwa anatoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, amependeza kweli kweli, anacheza cheza na nini. Sasa kuna shabiki hapa amekuja na kusema final say, amemuita tu hivyo final say. Sasa kuna reply hapa moja ya huyu anajiita Ray Doris William amekuja na kumwambia huyu aliyesema kuwa Mama Dangote ndo final say. Huyu akaja akasema hii sio sifa nzuri, mnamchafua sana huyu mama na familia yake. Ifike wakati muwe mna reason mambo kisomi jamani. Diamond ni mtu mzima mwenye haki ya kufanya maamuzi yake, hata kwenye swala la kuoa yeye ndiyo final say. Ni haki yake ya kikatiba kuoa mtu anayemtaka. Hata sheria za Kiislamu hazisemi kuwa anatakiwa apate ridhaa ya mama au dada au na kama zipo, anasema na kama zipo basi ni batili kozi zinakinzana na katiba ya nchi. Kwa sisi wa Kristo Biblia inasema watu wataacha wazazi wake na wataambatana na mkewe. By the way, anasema kwamba kwa sisi wa Kristo Biblia inasema mtu atawaacha wazazi wake na ataambatana na mkewe au mumewe. Haijalishi mwanao umemlea katika mazingira gani, akifikia umri wa kuoa au kuolewa, mwache akafanye maamuzi mwenyewe, au mwache afanye maamuzi mwenyewe. Akikosea ni yeye, kwa kuwa ndiye atakayeishi na huyo mtu. Jamani, King Charles wa Uingereza baada ya kufiwa na mkewe Princess Diana alimuoa housemaid wao tena mwenye watoto watatu, ingawa Queen Elizabeth aligoma. So my point is final say ni Diamond mwenyewe na sio mama yake wala dada yake. Mnaposema kuwa huyu mama ndo final say, mnamzalilisha sana isee. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Yakasapia kwamba Camilla alikuwa ni housemaid, akaweka emoji ya kulia. So ndo hivyo, ni comment ambayo kaishusha huyu Ray ambaye bwana amekerwa na watu wanaomuita Mama Dangote ni final say kwa sababu anasema ni kama wanamzalilisha.